Wewe Musa, wakuja hapa. Watumwa wamekatiza bahari.
Nenda, nenda, haraka.
Tafadhali songeni mbele, msiangalie nyuma. Imani kwa Mungu wenu. Msiangalie nyuma, msiangalie nyuma, msiangalie nyuma. Imani kwa Mungu wenu. Msiangalie nyuma, msiangalie nyuma. Songeni mbele, songeni mbele. Pole sana ndugu yangu. Kusanya silaha zao zote, bado tutazihitaji.
Ora Musa. Musa.
Kila mtu akasherehekea.
Vipi kinachofuata?
Sijui.
Tunaenda wapi?
Tunahitaji maji na sehemu yenye rutuba.
Baada ya hapo,
Tutatafuta ardhi nyingine ambapo tutakuwa huru zaidi.
Nini tufanye kwa sasa ambapo tuko huru?
Tutakaa pamoja tukisubiri Mungu atupeleke katika ile nchi ya ahadi. Unafanya nini?
Naenda kutafuta rutuba, maji, chakula kwa ajili ya familia yangu.
We binafsi?
Ndio hivyo.
Hapana. Tunakaa pamoja
Wewe ndio unasema au?
kwa sababu Mungu ana mpango juu yetu. Huko nyuma yenu huko ndiyo Misri. Hatuna mpango wa kurudi huko. Mpango wetu ni kusonga mbele majangwani. Tuna mikate ya kula siku nyingi, na maji ni machache. Hatuna mahema ambayo angetulinda na joto na baridi ya usiku. Hakuna hata mmoja wenu anayejua kuishi majangwani. Wengi wenu mnaogopa kama nilivyokuwa mimi kwa mara ya kwanza nilipokuja huku. Mimi nilijifunza kuishi na nyinyi mtafanya hivyo.
Ibrahimu alikuwa mhamiaji na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo jangwa lipo katika damu yetu.
Tujihisi tuko nyumbani kama mtu yeyote yule.
Safari za watumwa wa Kiyahudi kuitafuta nchi ya ahadi zilianzia hapa, wakiongozwa na mtu ambaye walikuwa wamwamini. Kiukweli hakuwa mmoja wao katika levo za maisha, na anawapeleka pasipojulikana.
Rudisha. Mbona unahatarisha maisha ya mwenzio?
Wewe ndio unahatarisha maisha yake, unahatarisha maisha yetu sote.
Kwani unatakaje? Kurudi Misri? Kuwa mtumwa tena?
Ni bora ya kufa kuliko uhuru wa kipuuzi. Endapo utakufa hapa kwa kukosa huduma ya chakula na maji.
Hakuna atakayepata chakula cha bure hapa, lazima afanye kazi. Mtumwa siku zote humtumikia bwana wake. Hawa niliokuwa nao sio watumwa, lazima wapambanie maisha yao kwa kila kitu. Hawana akili za kijinga za kurudi utumwani kama wewe.
Sitaki kuwa mtumwa tena kama unavyodai.
Tuanze kuishi sasa kama watu huru. Jijali mwenyewe na usichukue kisichokuwa cha kwako.
Bado muda.
Wana haki kuniuliza, Nimewaleta hapa, sijui pa kuwapeleka. Njoo niambie, je, unaje mke hapo nifanya mimi nifanye kazi mwenyewe? Kama ndio hivyo basi, ndio maana nilikuwa na mashaka na kutulo au kwa sababu sina ujanja, sina uovu, sina uwezo wowote wa kimaamuzi. Niko kama nilivyo, ina maana gani? Kwa nini niache mimi nitatue kila kitu au kila tutaka kuona?
Kaka yako ni mwanaume wa ukweli, wa ukweli kama ulivyo.
Mungu anaongea naye na yeye anaongea naye.
Vipi kaka yako mwingine?
Huyu jamaa Musa alitembelea majangwani, akasema Mungu amemchagua Haruni amfuate kitu tisa bila hata swali kama wewe.
Hapo ni kamchezo ka familia ambapo mtu mwingine haruhusiwi. Ni kampango fulani kama kaka na dada yao.
Hivi hamwamini kama anaongea na Mungu?
Naamini kwamba ndivyo anavyoamini
Na huyo Mungu huongea naye,
na ndivyo anavyoamini pia, lakini hata wewe lazima uchukue maneno yake.
sio maneno yake tu. Tumeshuhudia nguvu za Mungu kupitia yeye.
Hakuwepo Harun upande wa pili, si wewe unaongoza watu ndani ya bahari.
Mungu anaongea naye, sio mimi wala Haruni.
Labda anajaribu kufanya hivyo, ndio maana huwezi kutusikiliza, kwa sababu Musa alishakushawishi kama alivyotushawishi sisi sote, lakini ndiye
Yeye ndiye. Wote tunajua hilo, au sio?
tunajua anavyotuambia yeye ni nani.
Sumu zipo nyingi na zenye nguvu, lakini hakuna sumu bora zaidi kama wivu.
Msinywe maji, yana sumu.
Haya siyo maji, huu ni uchafu, au tutakuwana.
Haya maji hayafai kunywa.
Ni sumu,
Kwa nini tuahidi?
Walituambia hapo kuna maji.
Tunahitaji maji, chakula, hatuwezi tukafa na kiu hapa, bora tukarudi zetu Misri.
Kidogo tunakumbuka na ukamwomba Mungu akakuokoa akakuleta hapa.
Wenyewe tufe kirahisi?
Unadhani ndivyo anavyotaka?
Sijui,
Mnachokijua ni watoto wangu kutaabika, bora walivyokuwa Misri.
angalau wapate hata maji ya kunywa.
Wanayo maji hapa,
ni sumu.
Musa analijua jangwa vizuri, atatupeleka kwenye maji matamu.
Acha uboya, tuna umbali kiasi gani? La siku, la wiki, tutasubirije muda wote huo?
utakunywa haya maji.
Kivipi?
Hapa mambo sita wanangu, hamna kweli. Samahani.
Usimwombe Musa msamaha. Ni Mungu. Hakuna Musa bila yeye. Si ndivyo sawa dada?
Ndiyo.
Njooni kwa huku.
Ni kwa kule.
Unaona ni nani kafanya hivi?
Maskini ya Mungu, ipo nani? Hapana jamani, nini kinaendelea tena hapa?
Musa, njoo huko.
Nani amefanya huo ukatili? Ni maajabu. Kila hatua tunayopiga majanga yanatufuatilia. Ina maana tuko na watu ambao sio wazuri. Lazima tupambane ili tupate amani ambayo Mungu anataka tuwe nayo.
Kwa nini mtafanya hivyo? Roho itakuwa ni ugonjwa kikabila.
Hapana, watakuwa watu wengine tofauti na sisi. Hao ni majangili.
Hakuna hatari yoyote ya kuogopa huko nje. Ombe kikosi kipo, watakulinda.
Ni naye Harun.
Ndiyo, nyie ni ndugu wenye upendo haswa.
Una mashaka? Mungu atatulisha. Fanyeni subira.
Misosi, misosi. Changamkieni.
Kuleni, kuleni. Mungu atakutumieni kiasi mnachokihitaji kila siku, sio zaidi na sio pungufu. Nimesema atakuleteni kwa kiasi mnachohitaji, na napoiba ina maana huamini maneno yake. Mwaminini yeye. Hicho ndio cha kufanya.
Nikifanya hivyo atakuhudumieni na hamtopata njaa tena au kiu.
Sasa watakuamini.
Sina hakika, siku mbili tu wanaweza kanibadilikia mpaka wenyewe mkashangaa.